Hello.
Hey, Maureen, habari asubuhi.
Nzuri.
Naomba ongee kwa sauti. Ni Gidi hapa na Ghost kutoka Radio Jambo. Umetutumia ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na shemeji wako.
Yes.
Na pia umeandika hapa kwamba ungependa tukupatie advice kwanza.
Yeah.
Hebu tueleze nini ilitokea.
Gidi, nilipatana na kijana mwingine when I was studying in university.
Third year university student.
Yep. That was on 2016. Yeah, sasa tukajuana kwa muda. I was in a relationship. That was a first relationship. Penye tulijuana na huyu kijana nikapata ni mtu hajasoma sana.
Hajasoma sana na ako third year.
No.
Maureen alikuwa third year.
I was in third year, ni mimi.
Oh, wewe ndio ulikuwa third year.
Yes.
Yes.
Ah, okay. Ukakutana na kijana lakini ukagundua hajasoma sana.
Yeah. Yani through the way he was chatting. So nilimuuliza akaniambia,
Ghost tulia kidogo.
ambia Ghost atulie kidogo.
Ghost tafadhali tulia, Maureen tueleze story. Endelea.
Sasa alikuwa akaniambia alimaliza form 4 akapata job huko Dubai. Okay, but nilikuwa nimempenda through venye alikuwa ana behave because in the first relationship nilikuwa na chali mwenye alikuwa anapenda wasichana, alafu ni mtu hataki umuulizie kitu akikukosea. So vile nilipatana na huyo chali niliona akiwa mzuri despite that hakuwa amesoma. So nikamwambia don't mind kama hajasoma, bora ni mtu tuta get along.
Bora uhai.
Yeah. Sasa with the time akakuja akaniintroduce kwa sister yake. Then tukajuana na sister yake kidogo because nilikuwa nakuja once namtembelea na nilikuwa shule. Sasa ikafika time akanipeleka kwao, that was last year April. Huyu sister yake akarudi huko nyumbani kusema huyu msichana amesoma, naona ni kama hawataelewana na brother yangu, atamkalia, naona ni kama anamdirect chenye anafanya, which was not true because sikuwahi direct huyu boy. Anasema mimi nataka kumdirect na chenye nasema ndiye anataka afanye. Then the lady alikuwa anasema huyu msichana hata kudress anavaa nguo fupi, anavaa aje. Gidi, it is true because I was modeling that time. So anasema hivyo ati nina dress vibaya. Pia nikitaka kufanya chenye nataka kufanya ndio brother yake anafanya. With the time nikaona nikasikia vibaya juu nilisikia kutoka kwa mamake. Nikaenda kwa huyo sister yake. Yes, sikumwambia nimejua anything.
Aya, hebu malizia, alafu nini katokea baadaye?
Okay, after that sister yake alinikalisha akaanza kuniambia one on one ati sasa mbona umehamisha brother yangu, alikuwa anaishi hapo umemhamisha akaenda kuishi kwingine. Like chenye nasema ndio nafaa kufanya. Nikamuuliza sasa mimi ndio nafaa kuuliza ama you should ask your brother kama ninamdirect, akwambie ukweli kama namdirect. With the time hiyo ikaisha, nikamwambia tumesameana.
Okay, alafu nini katokea tena? Yaani nataka kumalizia kwa sababu ya time. Kisha baadaye?
Ndio sasa si brother yake amekuja huku juzi.
Oh, amerudi kutoka Dubai.
Yes, sasa ndiye akamuita akamwambia, akaanza kumwambia eti mbona nilihama mbali because I know what I'm doing. Niko na vitu mingi nafanya, ananiambia eti dressing code, I don't dress well.
Okay, kwa hivyo mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani na huyu jamaa?
Sasa ni karibu 3 years.
3 years, eh? Na hamjaoana, ilikuwa ni uhusiano tu.
No, tulioana last year sasa.
Oh, mlioana last year.
Yeah.
Okay, kwa hivyo umekosana na huyu mwanadada kwa sababu anahisi kwamba umekalia huyu ndugu yake.
Yeah, because sasa anaona nikaa ananichukia bure.
Anakuchukia bure.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kusameana?
No.
Come again?
Sitaki umpigie simu.
Utaki tumpigie simu?
Yeah.
Sasa itakuwaje na hii ni patanisho jamani? Unajua hii ni patanisho. Patanisho ni kuleta wawili waliokosana wasikizane, waelewane, na ikiwa labda kulikuwa na shida yote waweze kusameana.
No, I just need your advice.
My advice
Ndio nijue kama nitamsamea ama sitamsamea peke yangu.
is tumpigie simu, umwambie uko sorry kwa yale mambo ambayo anahisi kwamba labda ulikuwa unamfanyia, msameane na mambo yaendelee.
Yes.
Siwezi ongea na yeye
Kwa nini? Kwa nini?
because I know mimi sijamkosea.
Hata kama hujamkosea lakini yeye anahisi ni
So sifai ku apologize.
okay, yeye pia itabidi labda azungumze, atuambie kama ni kweli amekuwa akihisi kwamba wewe umekalia ndugu yake, na msameane.
No, unless mkimpigia nisikuwe nasikiza, because the moment atajua nimewapigia simu, that's another issue again that she will come up with.
We unajua hata sasa hivi unasikizwa redioni ama unafikiri hii call imefichwa? Unasikizwa Kenya nzima na hata labda ashasikia sasa hivi.
Anangoja tumpigie.
Anangoja tu tumpigie.
No, I don't want to talk to her.
Hey, Maureen, bite the bullet.
Sasa Maureen jamani, mbona umeleta patanisho basi kama utake tumpigie?
Mimi nilikuwa nataka your advice on what.
Ulikuwa unataka tu hadithi ya sungura na sungura, ilikuwa ni sungura na nani?
Yeah.
Maureen, tunapigia Janet, sawa?
Hey.
No,
Sasa unatakaje?
I just need your advice.
Which advice? Sisi huwa tupiani advice hapa. Sisi huwa tunapatanisha wawili kisha wanajambo wanazungumza. Wanatoa hisia zao.
Yeah, nataka wanajambo wanipatie ushauri. Actually, I can't talk to her.
Why can't you talk to her?
Moyo wangu hutaki kumwongelesha.
Kwa nini?
I don't know why.
Sasa tutakusaidiaje? Ikiwa ulikuwa unataka advice ungeenda kwa pastor jamani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa sababu pastor huwa anapeana ushauri pale jamani. Hapa ni patanisho.
Kweli bana. Yes.
Hapa tunaleta wawili ambao wamekosana, wanasikizana, wanaelewana na kisha mambo inaendelea jamani.
No. Inaendelea.
Sasa kama hutaki kuongea na huyu mwanadada, ama tufanyaje bwana Mle? Sasa unajua sasa haitakuwa patanisho tena. Hii ni patanisho.
Wawili waliokosana.
Wawili waliokosana tunawaweka hewani, wanasameana.
Yes. Wanasameheana ama inashindikana.
Ikiwa ni mambo ya advice itakuwa ni mambo mengine tena. Haitakuwa patanisho tena jamani.
Do do do.
Mimi naomba ikiwa labda hataki kuongea na huyu mwanadada basi ampigie simu, amwambie directly basi.
Exactly.
Amwambie Janet, mimi nafikiri kwamba unanichukulia vibaya, ati nimekalia ndugu yako, eti mimi na vaa nguo fupi fupi na mcontrol na mambo kama sio hivyo.
Anamcontrol.
Kwa hivyo naomba usinichukulie vibaya, tusameane na mambo yaendelee.
Kweli.
Kwisha. Kwa hivyo sasa hii patanisho imekuwa wasted.
Amewesta yetu sana.
Bwana Wafula,
Yes, Gidi na Ghost bwana.
wewe nini lilitokea?
Ghost, wacha kucheka bwana.
Hebu tueleze nini lilitokea.
Gidi, mimi nimekaa na mke wangu miaka sahi 6 kwenye ndoa.
Miaka 6.
Lakini bibi yangu ni kama hatuaminiani. Yeye kila mara tukikaa ananishuku na mimi naye namshuku. Sasa huwa tunashukiana. Sasa kutoka juzi on Monday nikawa naenda kazi. Sasa kwenda kazi nikamwacha kwa nyumba, nikamwachia pesa ya kutumia na pia ya kutumia shemeji yake, alikuwa na deni yake. Sasa mimi kwenda kazi, kufika kazi nikapigiwa simu na jirani, nikasikia ya kwamba ametoka, amefunga vitu zake ameenda. Mimi nikarudi jioni, nikasema juu niko mbali, nikarudi jioni nikapata ufunguo amenyekea kwa dirisha. Nikampigia simu nitaka kumuuliza kuliendaje, kama tulikosana niambie mahali nilikosea ndio nijue labda nilikosa nini, ndio anipigie nijue nimekosa nini. Lakini ikawa simu yake ashiki, nikipiga ameni blacklist zote ya baba na mama yake. Sasa nikakaa, kesho yake nikaamka nikaenda kwao. Nikafika kwao nikapata mama yake na baba yake, wakaniambia yeye mke wako alikuja hapa akaleta mtoto na alikuwa amebeba vitu kwa gunia na akaenda na akapotea akaenda. Aliwacha tu mtoto na vitu zake.
Sasa nikawa naongea na baba mkwe hapo hapo nje, akaniambia mimi sijui ndoa yenu mnaishi namna gani, juu kila wakati huwa mnakosana, bibi yako anabeba vitu anatoka. Nikasema dadi, hii wakati tujakosana kitu chochote wala sijampiga, lakini yeye amefunga tu virako zake na ameenda. Mimi nilikuwa nataka sana nijue nimemkosea nini. Akando na hiyo tena tulikuwa ugomvi kwa nyumba tu kidogo kidogo, ile tulikuwa tumegombana tu kidogo kidogo, yeye ananishuku, nikamwambia mimi sina mpango ya kando. Ikafanya tu ikakuwa tu hivyo peke yake, na yeye akawa amefunga vitu ameenda.
Akaenda wapi?
Akaenda kwao. Sasa kuenda kwao ati amepanda gari ameenda Nairobi.
Okay, na hiyo mambo ambayo umetuandikia ati wiki moja, ati kwa sababu ya wiki moja huko na shiriki naye mapenzi, hii ndio nayo inatoka inaingia na wapi?
Sasa kumeisha wiki moja siku anafanya naye mapenzi, alikuwa akiniuliza na mkataza, nasema sasa hii nimechoka sababu shughuli zilikuwa nafanya zilikuwa ngumu.
Kwa hivyo mke wako alitoroka kwa sababu haufanyi naye mapenzi ama alitoroka kwa sababu ya mambo mengine?
Alitoroka sababu sikuwa nafanya naye mapenzi, akaona azini mimi niko na mpango wa kando.
Na alikuambia hivyo?
Sasa hiyo ndio nilijua ni issue kubwa, sababu hiyo ndio alikuwa anafuatilia sana.
Alikuambia kwamba anatoka kwa sababu ufanye naye mapenzi ama ilikuwa ni mambo mengine? Ndugu yangu, sikuelewi.
Gidi, nasema hivi, mimi ninajishuku ni hiyo.
Oh, wewe ndio unashuku ni hiyo. Okay. Kwa hivyo tunapozungumza hivi mkako yuko wapi?
Yeye sasa hivi inasemekana ako kwao, inasemekana ako Nairobi.
Na ukimpigia simu
Nikimpigia simu ashiki
hata kidogo?
Hata kidogo ashiki.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto nilienda huko nyumbani juzi nikakuja na yeye.
Kwa hivyo uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 28.
28 na yeye?
24.
24. Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu muone kama mtaweza kupatana, eh?
Ndio Gidi.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunaenda kwa habari. Baada ya habari za saa 3 nampigia simu mke wako ambaye umesema anaitwa nani? Hujanipatia Masi, eh?
Yeah.
Okay, wacha tunampigia Masi tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ndio.
Kwa hivyo tafadhali usikate simu mahali huko, eh?
Asante.
Haya, shikilia hapo kidogo. Tumejaribu mara kadhaa ashiki simu completely.
Kwa sababu anakuanga shabiki wa Radio Jambo, anapenda sana.
Yeah, labda hataki kuongea na wewe, ulimuudhi sana na labda ashakutema.
Acha kumaliza Wafula bwana.
Wafula ashatemwa jamani.
Hapana, hapana, hapana. No, no, ndoa ya miaka 6.
Wafula uamini kwamba ushatemwa? Wafula.
Kipi?
Wewe bado unaona kwamba kuna nafasi hapa?
Naona kama bado tutakuja kuishi pamoja na yeye. Si ati labda ameniacha kabisa, namjua. Ni vile tu labda ako na hasira, alafu tena unajua Gidi anasukumwa na mama yake.
Kwani mama yake hakutaki ama hakupendi?
Mama yake anitaki.
Hakutaki, anataka muachane.
Anataka tuachane, lakini msichana hata hii miaka 6 tumeishi naye, tumekuwa tukisukumana na yeye sana. Mama mkwe msichana inabidi mwenyewe aniambie mpaka mama, unajua mama hatakingi tuishi na wewe. Mama mkwe ndio mbaya sana. Hata yeye ndiye anamtumianga fare akienda nyumbani, anamtumia fare akikaa kama anataka kutoroka anaenda nyumbani.
Kwani mama mkwe anataka ishi na nani?
Mama mkwe ni kama anataka amchagulie kijana mwenye anataka ishi naye.
Lakini tayari umeshaishi miaka 6 na uko na mko na hata mtoto.
Uko na mtoto hata ako na ball.
Oh, ako na ball nyingine. Kwa hivyo huo ni mtoto wa pili.
Alafu mama mkwe ni kama mama mkwe ni kama hatakingi hii ndoa yangu, sababu kila wakati tukikosana yeye anaingilia ndani hata kuliko mzee.
Na umejaribu kuongea na yeye?
Nimejaribu kuongea naye kwa muda. Lakini aniamini. Kwa sababu kuna wakati tumejaribu tumeongea naye lakini aniamini. Hata nikijaribu namna gani aniaminingi mimi kabisa. Yeye sasa hatakingi Waluya. Sasa sijui anataka kabila gani.
Okay, ni kabila tofauti eh?
Ni kabila tofauti. Yeye ni Maragoli na mimi ni Mluya.
Si Maragoli nafikiri ni Waluya pia ama inakuanga aje habari? Si Maragoli na Bukusu ni eh?
Kwa ujumla tu ni Waluya, lakini kuna kabila ndani. Sasa kama yeye Maragoli, ni Bukusu.
Oh, wewe ni Bukusu na Umasi ni Maragoli.
Yeah.
By the way, nimewahi kusikia story kama hizo kwa hawapatani hata kidogo. Maragoli na Bukusu, sijui kama ni kweli. Kwa hivyo hapo ndo naona ni shida, anataka labda apate Maragoli mwenzake.
Hata si ati apate Maragoli mwenzake yeye. Mama mkwe anatakanga msichana yake aende afanye kazi Nairobi akimulisha, sababu yeye ndio msichana first born kwao. Sasa yeye anako kijana, sasa anaonanga sijui msichana aende afanye kazi juu kuna wakati tulikosana. It's a long story, lakini wacha nifupishe tu sababu yeye kuna bibi yangu, kuna siku nimemtuma matanga huko kwao. Akaenda akapatikana na mtu huko, wakawa wanatongozana. Kisha nikakuja nikaambia mama mkwe, kisha baadaye mama mkwe akakosa kuniamini. Tukasumbuana na Masi kidogo, nikakuja nikamuuliza siku nyingine kama mambo imeisha, nikamuuliza kwa ustaarabu kwa kumsoma na akakubali. Lakini hapo mwanzo alikuwa anakataa. Sasa mama nikaita mama yake na baba yake nikasema, hebu kujeni msikie, mlikuwa mnasema huyu kijana, mimi naongea ukora, lakini msichana wenu amekubali kusema ukweli. Mama mkwe akakuja akasikia kweli msichana akasema, kweli mama, nilikuwa na huyo kijana lakini sitarudia. Mama akaaibika. Kisha baadaye msichana akatoroka. Mama akamtafutia kazi Nairobi ya Umboji, akaenda amefanya kazi Umboji Nairobi wiki moja, mimi nikamfuata kwa sababu ya upendo yangu kwake. Sasa kumfuata nikarudi nikaishi na yeye. Sasa imekuwa tu kusumbuana, tunakisumbuana kidogo, mama yake anamtafutia kazi Nairobi. Tukisumbuana kidogo anaenda kazi Nairobi.
Na wewe bwana usije Nairobi afanye kazi Nairobi ukiwa na yeye hapa.
Kidi sasa unajua mimi ni mtu anauza mtumba bwana Kidi kwa soko. Sasa nimezoea kukaa huku Kitale. Sasa sitaki maisha ya Nairobi, juu maisha ya Nairobi iko juu.
Okay.
Mimi ni hustler.
Haya basi, hebu acha nijaribu kumpigia tena. Ikishindikana.
Kidi ama?
Aha.
Halo?
Yes.
Ama nikupe namba ya mama mkwe sababu yeye ndiye atapatikana rahisi.
Tunakupatanisha na Masi, sio na mama mkwe. Kwa hivyo tafadhali shikilia hapo kidogo, nijaribu kupigia Masi. Ikishindikana tutapatia wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri, sawa?
Jana. Sawa Kidi, like.
Okay, ikishindikana itabidi tupatie wanajambo nafasi.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo tunajaribu tena kupata Masi, msikilizaji, tuone kama tutaweza kusuluhisha hii ndoa yao. Ikishindikana itabidi tupatie na jambo nafasi waweze kutoa ushauri. Unajua time pia imeenda sana, kwa hivyo hatuwezi fanya mambo yote. Patanisho ya mtu mmoja haiwezi chukua lisaa moja jamani.
Au sio?
Kuna mambo mengi ambayo inaendelea hapa Radio Jambo, kuna matangazo, kuna muziki na mambo mengi. Kwa hivyo tukikupatia muda mpaka mwendo wa saa 4 jamani, itakuwaje? Hata wasimamizi wa radio watatuuliza, watashangaa vipi tena jamani.
Utashangaa.
Huyu jamaa anataka tupigie mama mkwe tena. Ah, sidhani kama itawezekana. Masi, naomba tafadhali shika simu yetu tafadhali Masi.